Jambo lako limeisha. Yaani kiufupi mimi nina utaalamu mzuri tu wa haya mambo. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba unipe siku 3.
Siku 3 ziwe siku 3 kweli.
Niamini mimi.
Nimekuelewa.
Mjomba,
Kelele. Una dogo.
Mmeanza nye? Mna shida gani?
Mjomba, kwani yule alikuja hapa ndio shangazi?
Unajua mjomba wangu unanifurahisha sana. Na katika wajomba zangu huo wanaonifurahisha sana, wewe ni namba 1. Kiufupi nikwambie tu, yule sio shangazi yako.
Mjomba, funguka. Kwanza yule anavyoonekana ni mstaarabu, anajua kupika. Inavyoonekana kibwaye mwenyewe atanenepa.
Wakati ukifika shangazi yako utamjua.
Tuambie tumjue nani?
Endelea kuangalia TV.
Tatizo kamdomo kingi. Shangazi yangu afu shangazi yako na pia ukapalikia tu usiojua. Umesikia? Sio shangazi yako.
Wa sister. Sister. Samahani mara moja. Sister. Siku ya leo shemeji kazingua kinoma. Kanikuta nimechili zangu kule maskani, naona analetea porojo zake. Oh, sijui utakuwa nitakufukuza nyumbani hapa sijui nini. Mambo kibao ananiletea. Yaani mimi kukaa kwake pendo ananiletea dharau kama hizo. Nimemind kinoma yani. Sijapenda kabisa ni kodi alizoniletea.
Yule shemeji yako sasa hivi amevurugwa na maisha. Kwa anajikuta analopoka lopoka tu, hata la maana analoliongea hamna. Kwa hiyo wewe hilo niachie mimi. Yeye achana naye kabisa.
Sasa mwambie bwana kama yeye kavurugwa mimi nimevurugwa sielewi. Yaani akileta za kuleta mimi nitakuja kumuumiza. Mwambie bwana.
Ndio maana nimekuambia yeye achana naye asikuumize kichwa.
Poa poa, mimi nimekausha. Wewe unaelekea wapi sasa hizi?
Mimi naelekea dukani pale mara moja.
Basi poa, wewe nenda dukani, ngoja niende zangu mtaani, tutaonana basi.
Haya.
Poa basi, ila ndo hivyo bwana.
Haya.
Fresh basi.
Achana naye sawa?
Haya poa.
Wena, yule nani?
Sijui mimi nani. Basi tutamwangalia kama kafa au kazimia. Twende.
Wewe vipi? Tubadilishe njia.
Twende tukamwangalie, kwani tukimwangalia kuna nini?
We, mimi naogopa. Je, kama ndo wale wachuna watoto? Alafu kazuga pale unaenda pale anakukamata. Wewe turudi.
Ngoja
Wena. Kuwa makini.
Yaani limelewa, limezimia, linatutia jasho moyo nakwambia, homa zinapanda, kumbe limelewa. Kantisha.
Ni mara pap anainuka na kushika mguu. Utafanyaje?
We Kibwana mshenzi mkubwa na dadako Kiniba. Yaani najua siri zenu zote kinaga ubaga zote. Siri zote najua. Zote.
Hebu acha bana masala yako mtu ndio kumwambia.
Yaani kama mlevi ana siri zako, akatokea mtu akaenda kumlewesha, alafu akamuuliza, yani anamwambia zote siri.
Piga tabao. Hawezi hata kunywa. Mungu wangu. Piga bao.
Nyie mnafanya nini hapa?
Mara ya kwanza ukatuma vimeseji, ukasema unanipenda, kumbe mimi haunipendi, ukaniacha ukaenda. Mara ya kwanza ukatuma vimeseji, ukasema unanipenda, kumbe mimi haunipendi, ukaniacha ukaenda.
We kaka. Kaka. Samahani.
Mana moyo ukausibu, ukanipa maumivu, najua ulinijaribu mama.
Kwa ile tukio lote, naomba unisamehe sana kakaangu. Kwa ile tukio lilotokea ile siku kule barabarani. Niligafilika sana kakaangu. Naomba uniwie radhi.
Okay. Usijali, nimeshakusamehe.
Nashukuru sana. Ila nilikuwa naomba unisaidie namba zako za simu.
Bwana wewe, hebu tukae basi pumzike.
Wewe naye unajiendekeza.
Hivyo naye huu mlima huu una kilo zake na usione umedidimia, ni mrefu. Hebu njoo tukae bwana.
Kamilima chenyewe kamebaki kidogo. Hebu twende bwana, tushinde kupumzikia mbele kwenye tambarare.
Nimechoka. Hebu njoo tukae bwana. Wewe unajikuta komando, kumbe hapo wenyewe umechoka. Hebu njoo bwana. Unataka afu unazuka umekasirika. Hebu kaa bwana. Tutakuja kuota vigimbi bure mpaka mama yetu akituona atushangae.
Mama mzazi wewe.
Nini?
Nanuka pombe.
Na bado hujasema. Inanuka pombe. Haya, vipi mjomba akikuuliza hiyo pombe umetoa wapi? Yaani mimi usinitaje kwa lolote. Yaani kwa chochote kile, hata ukiulizwa, mimi nitakukana futi 100.
Hata roho mbaya.
Mpaka rangi iwe nzuri. Yaani hapa umeatimba. Au nimepata wazo. Niulize wazo gani?
Wazo gani?
Tuna nyumbani. Maana mimi msuka mikeka. Na nitakufikia mpango wako huo. Mara inuka haraka. Sasa mjomba awe nje pale anacheza simu yake. Ndio utaingia kona gani?
Marahaba. Marahaba. Baba zetu vipi? Mbona umebadilisha nguo kabla hujaingia ndani?
Usijali, nimeamua tu.
Hiyo tabia imeanza lini? Na siku zote wewe unaingia ndani kwenda kubadilisha nguo. Leo umekuwaje mimi nimeanika nguo kwenye kamba au umechukua unavalia nje?
Nimeamua tu.
Unanichanganya sana. Mimi sitaki kujua yote hayo. Kabadilisheni nguo haraka mlete mimi nifue, nataka kuondoka.
Dada usijali, mimi nitafua leo.
Hivi unajielewa kweli? Hem, changamkeni, mnanichelewesha, nataka kutoka mimi.
Usijali dada, mimi leo nitafua nguo, nimeamua tu kufua. Hata za dada Kibwana nitafua, si ndio?
Ndiyo, tutafua.
Kama kweli mmeamua kunifurahisha leo. Haya. Na hizo nguo zing'ae.
Kimwiba, simu yako imenifanya nije hapa, kwa hiyo nakusikiliza.
Nafurahi sana kwa kuitikia wito wangu. Wewe ni mwanaume mzuri sana. Na sio uzuri wa sura tu, mpaka moyo wako. Na kila mwanamke atakaye kuona atatamani kuwa na wewe muda wote. So kama hutojali, nilikuwa naomba tuwe marafiki.
Urafiki? Sawa, usijali, haina shida.
Lakini sio marafiki kama unavyojua wewe. Namaanisha tuwe wapenzi.
Mapenzi? Sawa, lakini hilo ni swala la kihisia zaidi, na sikufikiria kama ungenieleza swala kama hilo. Sio jambo baya, hapana. Ningeomba unipe muda nijifikirie. Sawa. Kimwiba, mbona waniangalia sana hivyo?
Mboni za macho yangu hazichoki kutazama kuta za uso wako. Tito, wewe ni mwanaume mzuri sana. Kama hutojali, nilikuwa naomba uwe mume wangu. Maana toka nilipokuona siku ya kwanza, ulifanikiwa kuuteka moyo wangu kwa kiwango kikubwa sana. Nimejikuta nashindwa kuzizuia hisia zangu kwako. Na ndio maana nimekutafuta, nimeamua nikueleze hisia za moyo wangu. Please, nilikuwa naomba unikubalie.
Unajua nini Kimwiba? Wakati nakuja huku nilishakuwa na ratiba. Kuna sehemu nilikuwa nahitajika niende. Kama hutojali, naomba niende kule. Usijali, yani kila kitu kitakuwa sawa. Niamini.